Tutaongea nao wafanyabiashara, kama watakubali tutafanya, kama hawataki tutaenda kuwaboreshea kule kule walipo, maeneo yao yale yale. Tutawawekea ulinzi ili kuepuka gari ikikosea njia isiende kukanyaga wapiga kura wetu. Kwa tutawawekea nguzo ambazo zitazuia kwa kuwalinda wafanye biashara zao kwa amani. Hizo ndo idea ambazo za kunyanyua uchumi wa watu ambao wamelianzisha soko lao wao wenyewe. Kwa mimi baadaye nikija 2030 siji kusema nimeanzisha soko la kwa Kidagala, na kuja kusema nimeliboresha soko la Kidagala na nimewaletea meza za kisasa, nimewafungia taa, nimewatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara hapo kwa Kidagala. Naenda kutengeneza historia nyingine kama nilioitengeneza Mwanga, na watu wa Buhanda mnipokee, tuko tayari. Moja kati ya sifa ambayo niko nayo na Mwenyezi Mungu amenisaidia, ndio maana kila siku namshukuru sana Diamond Platnumz. Nimezurura sana kwenye nchi za watu, nimetembea sana kwenye nchi za watu, na ndio maana nimepata exposure, nimeona vitu vingi tofauti. Umeona huu mtaa huu tuliopo hapa, ukienda China kuna mji unaitwa U. Huo mji unaitwa U, una eneo kama hili, lakini wa China walivyokuwa wanaweza kuboresha biashara za watu, wameubadilisha, limekuwa soko la usiku.